Vitabu vya Kichawi sehemu ya 7. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Amani Kigoe. Nambari zake ni 0766 416 862. Simulizi hii inapatikana hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, na usiache kusubscribe. Sehemu ya 6, kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo kila mmoja alistaajabu sana kwa hali ambayo alikutwa nayo kaka yake na Isabela katika kile chumba. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 7. Baada ya kumwona, kila mtu alishikwa na huzuni sana, huku akiwa anasikitika kwa hali ambayo alimkuta nayo, maana ilikuwa sio hali ya kawaida kabisa kwa binadamu kukutwa katika hali kama ile. Oh my God. Jinausi akajikuta akiwa anazungumza vile huku akiwa anatoa macho kwa mshangao. Kaka, Isabela aliita huku akiwa anamkimbilia na kumkumbatia kwa uchungu kwa hali aliyokuwa nayo mtu yule. Halafu kutane naye, hauwezi kabisa hata kumsogelea kwa maana alikuwa anatisha. Lakini kwa upande wake Isabela hakujali, kwa sababu Waswahili wanasema kwamba damu nzito kuliko maji. Baada tu ya kuhakikisha kaka yake yuko mzima, ndipo Isabela alipomgeukia Malkia Fekas na kumwangalia kwa hasira sana, lakini haikusaidia. Kisha zaidi Deus alimwomba jamaa afunguliwe tu. Desas, mfungulie, Malkia aliagiza vile, na haikuchukua muda. Desas alimfungulia na Isabela akaanza kumkokota kakake wakiwa wanatoka katika lile pango. Katika himaya ya Sedani, majira ya asubuhi ya siku iliyofuata, hatimaye kijana Pius alijitokeza hadharani kwa umbile tofauti na lile ambalo alikuwa amezoeleka, kwa maana alikuwa ameshaongezeka urefu tayari. Umbo na misuli ilionekana kukomaa vilivyo. Unaweza kusema alikuwa kama giant, japo yeye hakuwa na mwili mkubwa sana. Sedani sasa imepata kiongozi aliyetarajiwa kwa miaka mingi sana. Na kwa hiari yangu naamua kukabidhi madaraka kwa mwanangu wa kiume anaitwa Pius baada ya kurudi kutoka kuzimu. Malkia Mandela alizungumza vile huku akiwa na tabasamu na kumwangalia Pius aliyekuwa amekaa kwenye kiti kikubwa cha dhahabu, na huku alikuwa amevaa nguo zenye nakshi za dhahabu kuashiria kwamba yeye sasa ndiye mfalme wa Sedan. Watu wote walitulia kimya huku akiwa wanajaribu kumshangaa Pius, wakabaki na maswali vichwani mwao kwamba kimempata kitu gani mpaka kuwa katika mwonekano kama ule. Pius aliposimama watu wote wakapiga magoti na kusujudu, maana walishangaa sana kuona mtu wa namna ile katika himaya yao. Ile hali ilimfurahisha sana Malkia Mandeli, na akampatia ishara mwanaye asogee ili apate kumvisha lingi, na akampatia ishara mwanaye ili asogee apate kumvisha lingi ya ufalme kichwani. Na bila kupoteza muda, Pius alisogea mbele ya mama yake na kupiga magoti na kisha kainamisha kichwa chake na mama yake akamvisha, huku watu wakiwa bado tu wanasujudu. Natumaini sasa utakuwa ni mtawala wa dunia mwanangu, Mandeli alizungumza vile huku akiwa na tabasamu na kuchukua kisu kilichokuwa kimewekwa kwenye bakuli moja kubwa mbele yao. Malkia alikichukua kile kisu na kisha akajikata kiganja chake mkono wa kulia, na kisha akamkabidhi Pius, naye pia akajikata kiganja cha mkono wake wa kushoto, na kisha wakashikana mikono na kuzikinga damu zao kwenye ile bakuli kubwa lililokuwa mbele yao. Baada ya kufanya kitendo hicho, watu wote waliokusanyika katika viwanja vile waliinua vichwa vyao kusimama huku wakiwa wanamwangalia mfalme wao mpya, kwa sababu tayari malkia wao alikuwa ameshakabidhi madaraka kwa mwanaye, japo kwamba bado kaka zake hawakuwa wamekubaliana naye kabisa. Kuanzia leo, Pius Karius Padik ndiye mtawala mpya wa himaya ya Sedani, Malkia alizungumza vile kwa sauti kubwa huku akiwa anapokewa na shangwe na wananchi waliokuwepo katika viwanja vile wakishuhudia uapisho ule, watu wakiwa bado wanashangilia. Ndipo Malkia Mandeli alipomkaribisha mfalme Pius apate kuzungumza na wananchi wake. Pius aliposimama tu mbele ya wananchi wote, alinyanyua mkono wake wa kulia hewani na watu wote walikaa kimya kwanza kumsikiliza mtukufu mfalme ni kitu gani ambacho atazungumza. Leo ni siku ya kuzaliwa upya kwa himaya ya Sedan. Pius alianza kutema cheche kwa sauti yake ya kukoroma iliyokuwa inatishia amani Na tena mbaya zaidi, alianza kuzungumza bila hata salamu kwa watu wake. Hiyo iliashiria kwamba cheo sasa kimepata kiongozi. Nataka kabila letu la watu wa Sedani liwe kabila bora zaidi duniani na ikiwezekana liweze kuitawala dunia. Pius alitulia kidogo huku watu wakizidi kumshangilia tu. Kuanzia leo anatangaza rasmi kwamba mimi Pius Kariusi, hakuna mtu yoyote aliye bora mbele yetu sisi watu wa himaya ya Sedani. Na ukiwauliza nani ameongea maneno hayo, waambie ni tu ameongea Pius Kariusi, mtawala wa dunia, niliyerudi kutoka kuzimu, ama Mungu niliye hai, Mungu wa wafalme wote katika dunia hii. Watu walimwaga shangwe lisiloelezeka. Unaambiwa katika vile viwanja ilikuwa ni balaa tu. Unaambiwa kama ni mziki basi ulikuwa umempata densa wa Kihindi, au kama ni mnazi umempata mlevi haswa. Pius akajikuta akiwa na kufuru mpaka akaamua kujiita Mungu aliye hai, na akaona haitoshi, akajiita ni Mungu wa wafalme wote unaowajua wewe katika dunia hii. Kipato kikizidi huleta majivuno na kumsahau hata aliyekuumba. Haiwezekani kabisa mtoto wa mwanamke achukue madaraka mbele yetu hapa. Focus alizungumza vile huku akiwa anatupa glasi yake ya mvinyo na kurudi ndani ya kasri na kumwacha mdogo wake akiendelea tu kushuhudia matusi ya mpwa wake Bwana Pius Karius Padik. Katika himaya ya Ponan alionekana malkia mke wa mfalme Ususa akiwa amejitanda nguo hadi usoni ili kuficha asionekane na raia wa Ponan. Alikuwa katikati ya mita ya soko huku akiwa anaonekana kuna mtu anamtafuta. Ghafla akajikuta akiwa anavutwa mkono na mwanaume ambaye hakuweza kabisa kujulikana, kwa maana alikuwa amefunika uso wake pia. Malkia alivutwa mpaka kwenye kichochoro kimoja na kisha yule mwanaume akajifunua uso wake kuweza kufahamiana na malkia, na aligundua kwamba ndiye aliyekuwa anamtafuta mahala pale. Vipi? Mbona mji umepoa sana? Yule mwanaume alimuuliza vile malkia huku akiwa amesimama tu mbele yake. Askari wengi wameenda vitani, Malkia alijibu vile huku akiwa anajitekeleza mtandio wake ili kusudi asiweze kujulikana na watu waliokuwa wakikatiza karibu yao. Vita? Yule mwanaume aliuliza vile kwa mshangao huku akiwa na hamaki. Ndio. Ni vita kati ya Ondani pamoja na Gevani. Kwa hivyo Ondani wameomba msaada wa kijeshi kwa ajili ya kuwapiga Gevani. Alizungumza vile huku akiwa anajaribu kuangaza kila kona ya kile kichochoro, maana alikuwa bado tuna wasiwasi licha kwamba alikuwa amejitanda shungi usoni kusudi asiweze kujulikana. Hiyo mpya hiyo mbona? Lakini tuachane nayo kwa sasa. Vipi kuhusu mpango wetu? Maana Malkia Fekas ameniagiza, anadai muda mrefu sasa umepita, hakuna mrejesho. Umefikia wapi sasa? Yule mwanaume alizungumza vile huku akiwa anamshika mabega kwa msitizo Malkia. Nadhani baada ya vita hii kuisha kila kitu kitakuwa sawa. Ni tutamaliza habari yote. Malkia alimjibu vile huku akiwa anaanza kupiga hatua ndogo ndogo kurudi kwenye kantri, na huku alikuwa anaonekana kupewa kichupa kidogo kwa nyuma na yule mwanaume. Malkia alikipokea na kisha kukificha kwenye gauni lake, na huku alikuwa anaongeza hatua mpaka wakaachana na yule jamaa, naye akawa anashika njia kinyemela ili apate kuingia ndani ya kasri. Lakini ghafla akasimamishwa na walinzi wa kasri. Katika himaya ya Wendani, hatimaye zilipita siku mbili, Deus na wenzake wakiwa ndani ya himaya ya Wendani na Malkia Fekas. Ilikuwa ndio siku ya tatu asubuhi na ndio siku ya kulianzisha balaa ili waondoke na watu wao katika himaya ile. Lakini ndani ya chumba kimoja ambacho alikuwemo Deus, walionekana wakizozana na Isabela. Kwa nini sasa hukuniambia mapema? Deus alijikuta akiwa na waka mara baada ya kugundua kwamba Isabela alikuwa amemdanganya kuhusu asili yake. Lakini mimi nilikwambia kwamba utanijua tu mimi ni nani baada ya kuendelea kuwa wote. Isabela alikuwa anajitetea mbele ya Deus huku akiwa anaonekana kujuta kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea. Wewe sio mkweli Isabela, na unapunguza hali yangu ya kukuamini wewe. Huu sio muda wa kubishana Deus, bali tujadiliane vipi tunaondoka hapa usiku huu. Isabela alizungumza vile huku akiwa anamshika Deus mkono. Please Deus, nakuomba sana tumalize kile ambacho kimetuleta hapa. Tuwaokoe ndugu zetu. Alafu nakuahidi tukitoka hapa nitakueleza ukweli wote juu yangu. Nakuahidi kwa hilo Deus. Isabela alikuwa anajaribu kumpoza Deus aliyeanza kumuelewa taratibu. Lakini Kabla Deusi hajamaliza sentensi yake akajikuta akiwa anadakwa na Isabella mdomoni na kuanza kunyonya ulimi kwa madaha. Na huku alikuwa amekumbatiwa tu kimahaba mpaka Deusi mwenyewe akachanganyikiwa. Deusi hakuwa na jinsi zaidi ya kuendeleza tu mchezo aliokuwa ameuanzisha Isabella, na kwa kuwa wote walikuwa wanatamaniana tangu mwanzo, basi ndani ya sekunde chache tu akajikuta kila mmoja akiwa hana nguo tena, na walikuwa wameshaanza kupeana utamu wa asali, huku Isabella akigugumia kwa raha, maana Deusi na yeye pia hakuwa haba kwenye upande wa mashine. Mwendo ulikuwa ni nazama na toa, nazama na toa, lakini ghafla akaingia Jeneusi bila hodi na kuwashtua huku akiwa anawakurupusha ndani ya burudani. Oh, samahani sana jamani, Jeneusi alizungumza vile huku akiwa anarudi nje ya chumba, na Deusi alikuwa ameshachomoka kifuani mwa Isabella, akabaki tu amesimama asijue cha kufanya, lakini akajikuta akiwa anadakwa na Isabella na kisha kurudishwa kwenye mchezo. Baada ya nusu saa kupita, hatimaye uhondo kati ya Isabella na Deusi uliisha. Ndipo alipotoka chumbani na kuja kukutana na wenzao ili kusudi kupanga mikakati ya kuondoka. Kwa hivyo tunatokaje sasa hapa? Jeneusi aliuliza vile huku akiwa anakaa kwenye kiti na mvinyo wake ukiwa mkononi. Kuna chemba iko katika hiki chumba hapa. Jua litakapofika katikati ya mawingu na Andeli sambamba na Kanegasi mtaingia katika hii chemba hapa. Deusi alizungumza vile huku akiwa anaonyesha kidole kwenye dirisha lililopo karibia na mlango wa kuingilia chumbani. Na ikumbuke kwamba Kanegasi ndiye kaka wa mwanadada Isabella ambaye mara baada ya kufanywa huduma ya kwanza ya kusafishwa mwili wake na ile jeraha kidogo akaanza kuonekana mtu wa maana, japo nywele zake ndefu zilikuwa bado hazijakatwa. Alafu mtakapoingia kwenye hiyo chemba itawabidi muelekee kulia na sio kushoto, mpaka mtakapokuta kuna mwamba mbele, basi mtulie hapo hapo. Nadhani na sisi pia tukija tutawakuta hapo. Deusi aliendelea tu kuwapanga wenzake. Asa na sisi tuliobaki na kwaje? Aliuliza yule mwenzake na Jeneusi, ama unapenda kumuita chao roho, kwa maana alikuwa anapenda kula balaa, pia ni yeye asione chakula atakipitia tu bila hata kuonja. Sisi tutakaobaki tutaendelea kuwazuga ili kusudi itakapofika ile majira ya jua kuelekea kuzama, tuhakikishe na sisi tunaingia ndani ya chemba ili tukukutane na kina Kanegasi. Deusi alizungumza vile huku akiwa anawaangalia wenzake kwa umakini. Tulikuja kwa njia za kawaida katika hili katiri, lakini sasa tunaondoka kwa njia za kutoroka. Deusi alimaliza na kisha ukashtuka Desasi akiingia bila hodi. Deusi akachomoa panga lake ili kusudi amshambulie, ndipo alipotulizwa na Nandeli. Hapana, usimuue, huyu ni msaada mkubwa sana kwetu. Nandeli alizungumza vile huku akiwa anasimama mbele ya Desasi na kumfanya kaka yake asite kufanya kile ambacho alikuwa amepanga kufanya. Baada ya muda kidogo, Nandeli alikuwa ameshawaelekeza wakina Deusi juu ya maisha ya Desasi na wakapanga kutoroka naye, kwa maana tayari alikuwa ameshawagundua kwamba wakina Fekas ndio waliokuwa wamemuulia wazazi wake. Katika himaya ya Jevan, mchana wa jua kali, jeshi la Jevan pamoja na lile la Pona lilikuwa limekwisha wasili katika eneo la bonde la Dolus, huku wakiwa wanasubiria maagizo kutoka kwa Judas, maana ndiye aliyepewa maagizo kamili. Sasa mbona tumekaa hapa kwa muda mrefu sana na hatuoni chochote kinachoendelea? Bonge alimuuliza mfalme wa Jokausi ambaye hata yeye pia alikuwa ameanza kupata mashaka kidogo, lakini Judas alidakia kwa kuwatuliza wasiwe na shaka, wataujua tu ukweli muda sio mrefu. Kwa mbali waliweza kuona jeshi la himaya ya Onda likija na farasi wao, na huku vumbi lilikuwa linatamka kwa fujo sana. Wanakuja wale pale, wanakuja. Judas aliwaona na kuwapa tahadhari wenzake, huku mfalme Jokausi akiwa na hamu sana ya kuwashambulia. Sambaza taarifa kwa vikosi vyote kwamba wasishambulie mpaka nitoe amri. Judas alimnongoneza Jokausi huku akiwa anakaa vizuri, na taarifa ilianza kusambaa utadhani ilikuwa ina miguu au hewa chafu mpaka vikosi vyote vikaipata. Katika hali isiyotegemewa na mfalme Jokausi, alishangaa sana alipoona lile jeshi kubwa la Onda likiongozwa na mfalme Hususa, kiongozi wa wanafiki duniani. Yani ukisikia ndumila kweli. Sasa huyu alikuwa ni ndumila kunne kabisa, maana alikuwa ni balaa, usiombe kabisa ukutane naye. Mbona sasa kama anachanganyikiwa? Bonge alijikuta akiwa anazungumza peke yake na kudakiwa na Jokausi, hususan na jeshi la Ondani. Mbona sielewi? Ameamua kutuuza Judas. Alizungumza vile kwa akiwa anamgeukia Judas kwa jicho la hasira, lakini Judas alimjibu asiwe na presha, atulie kama alivyo, Ashuhudie mchezo mzima wa mfalme wa wanafiki ulimwenguni. Jokaus, mfalme wa Ususa aliita vile kwa sauti huku akiwa anasaidiwa na ile miamba iliyokuwepo katika ile bonde kuipaza sauti ile. Najua fika kwamba uko hapa na jeshi lako, lakini nataka nikwambie kwamba hauna nafasi ya kushinda katika vita hii. Ususa aliendelea kutamba huku akiwa mbele kabisa ya farasi wake. Alikuwa anakatisha bonde la Dolis taratibu kwa nyuma akiwa anafuatiwa na askari wake wachache wa Ponani, na kisha lundo la jeshi la Onda lilikuwa linafuata. Amejuaje kama sisi tuko hapa? Jokaus alimuuliza Judas huku akiwa anaingiwa na mashaka ya kwamba wameingizwa mtegoni. Shh, shh, shh. Judas alimuonyesha ishara ya kunyamaza huku akiwa makini sana kufuatilia hatua za mfalme wake Bwana Ususa. Kwa hivyo ndio umeamua kutuuza, si ndio? Jokaus aliuliza vile huku akiwa anamvamia Judas na kuanza kukunjana. Purukushani ikaanza juu ya bonde kati ya Judas na Judas, lakini kwa bahati nzuri walikuwa wako mbali kidogo, ama walikuwa juu sana, na wanapopita wale askari wa Ondani. Leo Jokaus na jeshi lako mtafia hapa hapa na tutauzika hapa hapa. Amini ninachokuambia. Ususa alipomaliza kuzungumza hivyo, aliangalia nyuma na kisha haraka haraka akanyanyua mkono wake wa kushoto juu kuashiria jeshi zima lisimame. Bila ajizi jeshi zima la Ondan likasimama katikati ya bonde. Alafu mfalme Ususa na watu wake wakawa wamesimama nje ya bonde. Alafu akatoa ishara ya siri. Lakini muda ule ule Judas alikuwa anakurupushana na mfalme Jokaus kwa kigezo cha kwamba wamewauza. Haraka haraka Bonge alipoangalia bondeni aligundua kitu na kisha akawaachanisha Jokaus na Judas na akawaambia waangalie bondeni. Pale pale Judas akatoa ishara ya kushambulia. E bwana, kilichowakuta wale askari wa himaya ya Ondan ni balaa tupu, maana ilinyesha mvua ya mawe iliyowateketeza vibaya, licha ya kwamba walikuwa ni wengi, maana walikuwa wamewekwa mtukati. Mbele hakuna pa kutokea wala nyuma hakuna pa kutokea, ikawa ni mwendo wa mawe tu, huku mfalme Ususa na watu wake wakawa washakimbia. Walienda kusimama mbali juu kabisa ya kilima kimoja wakishuhudia mchezo mzima. Huyo ndio Ususa kigeugeu asiyekawia kabisa kuwauza watu. Baada ya mvua ya mawe kulindima kwa muda mrefu, hatimaye askari wa Geva na waliochanganyikana na wale wapona leo waliamua kushuka kutoka milimani, na walikuwa wameshikilia mawe yao mkononi ili wapate kuwashambulia vizuri, kwa sababu walikuwa washawapunguza vya kutosha. Hakikisheni amwache mtu mzima, asitoke mtu na kurudi kwao Ondani. Judas alizungumza vile kwa sauti huku akiwa anashuka kutoka mlimani na kuingia vitani kupambana. Hakuna aliyebaki nyuma, maana mpaka mfalme Jokaus aliingia vitani kupambana na adui zake waliokuwa wakiuawa kama kuku katika lile bonde la Dolus. Baada ya lisali moja kupita, bonde zima lilikuwa kimya na kuvumbi lilikuwa linatimka hewani kuashiria dakika chache zilizopita. Kulikuwa na mtanange wa kukata na shoka mahali pale. Ilibaki kukagua tu majeruhi waliokuwa wazima, kuwamalizia na kuchukua baadhi ya silaha zilizokuwa zinaonekana zinawafaa. Katika himaya ya Ondani, usiku kwa mbali alionekana farasi wa Ususa akiwasili katika katiri la mfalme Deseus, na huku yeye mwenyewe akiwa ametapakaa damu na jeraha la upanga mkononi kuashiria vita ilikuwa ni kali kupitiliza. Mfalme Deseus alipomwona Ususa anaingia peke yake huku akiwa kachafuka damu, akajua fika kwamba huko alikotoka sio kwema kabisa. Usitaki kuniambia kama askari wangu wote wameuawa, Deseus alizungumza vile huku akiwa anatoa macho yake kumwangalia Ususa aliyekuwa akionekana amechoka balaa. Jokaus hafai kabisa, ametuwekea mtego kabla ya kufika kwenye himaya yake, alizungumza vile huku akiwa anakaa kwenye kiti na kuweka upanga wake mezani, huku alikuwa anashikilia tu jeraha lake katika mkono wake. Hana jeshi kubwa la kushindana hata na nusu ya jeshi langu. Deseus alifoka vile huku akiwa anamwangalia Ususa kwa hasira kweli kweli. Kushinda vita sio wingi wa askari, bali ni mbinu, Deseus alizungumza vile huku akiwa anasimama na kumwangalia Deseus kwa macho ya kumwambia hapendi kutishiwa tishiwa. Kama watu wote wa Onda ni miaka yote tulikuwa tunaamini juu ya uwezo mkubwa wa jeshi lako, inakuwaje leo hii uzidiwe na kajeshi kadogo ambako kana kabila dhaifu, watumwa wa miaka yote? Deseus alizungumza vile huku akiwa anamtolea macho Ususa kwa asili hajakubaliana kabisa na kile kilichotokea.
Nadhani umesahau ya kwamba Given ndio sehemu pekee katika Ponda inayoruhusu mchanganyiko wa kabila zote. Alizungumza vile huku akiwa anasimama na kumwangalia Decius kwa dharau. Hata kama ni hivyo Susa. Kwa hivyo nataka kusema kwamba nimekuhujumu wao. Waliamua sasa kupandishana mtu na rafiki yake. Kama tunashirikiana alafu hakuna uaminifu katika ushirikiano, basi siwezi kuendelea na hii biashara. Ususa alizungumza vile kiume huku akiwa ameukunja uso wake kwa hasira na kutoka katika kile chumba. Katika himaya ya Sedan, hatimaye himaya ilishikiliwa na Pius mwana wa Malkia Mandeli aliyezaa na marehemu Mfalme Karius Palik. Na katika siku ya leo Pius alionekana akitaka kutoa adhabu kwa mjomba wake mdogo aliyekuwa anaitwa Defius. Nimeshakuwa mtawala wa Sedan, hakuna yote wa kupinga maamuzi yangu. Pius alizungumza vile kwa sauti yake nzito ile ya kukoroma, na huku alikuwa amesimama mbele ya Defius. Wakati ule mama yake sambamba na Focus wakiwemo na baadhi ya walinzi walikuwa wametulia tu wakisikiliza adhabu gani atakayopewa Defius na mpwa wake aliyekuwa amebadilika na kuwa pandikizi la mtu. Adhabu yangu kwa atakayepingana na maamuzi yangu ni kifo. Na hapo ni kama tu nimempatia msamaha, lakini inatakiwa nimchome moto akiwa hai. Pius alizungumza vile huku akiwa anachukua panga kutoka kiunoni mwa askari mmoja aliyekuwa amesimama karibu yake. Baada ya kulitoa ile panga, Pius alianza kumsogelea Defius, lakini ghafla Mandeli alimwahi mtoto wake na kisha kumshika mkono. Unataka kufanya kitu gani Pius? Mandeli aliuliza vile kwa hasira huku akiwa amemshikilia mwanae Pius mkono. Unataka kupinga maamuzi yangu, si ndio? Pius naye pia akaamua kumuuliza mama yake huku akiwa anamtizama kwa jicho baya. Kabla hata Malkia Mandeli hajajibu chochote, alimvuta Pius pembeni na kisha akaanza kumnong'oneza kitu ambacho hakuna aliyesikia tena. Na mbaya zaidi, Malkia alikuwa anamwangalia Focus huku akiwa anaendelea kutoa maelekezo kwa Pius aliyekuwa anatikisa kichwa kuashiria maelekezo aliyokuwa anapewa na mama yake. Alikuwa anayapokea vizuri. Katika himaya ya Ponan, tunarudi sasa kwa mwanamama ambaye ndiye mke wa mfalme wa Ususa. Baada ya kukutana na jamaa aliyetumwa kutoka katika kisiwa cha Wendani, alijikuta akiwa anasimamishwa na walinzi wa Kathri, maana hawakuweza kumtambua kwa jinsi alivyokuwa amevaa. Askari walimchukua huku bado akiwa amejifunika usoni mwake, na kwa bahati nzuri wale walinzi walimchukua kistaarabu, wala hawakutaka kumdhalilisha. Safari iliisha mbele ya mlinzi mkuu aliyekuwa ameachwa himaya kwa muda na mfalme wa Ususa. Tumemkamata akiwa anajaribu kuingia ndani ya Kathri. Askari mmoja alizungumza vile huku akiwa amesimama pembeni ya malkia wake. Yule mkuu aliisha kuguna tu huku akiwa anamtathmini yule mwanamke, maana tayari alikuwa ameshaanza kumtamani kimapenzi. Okay, sawa, mnaweza mkaenda. Yule mkuu wa ulinzi aliwaamuru askari wake watoke ili afanye mahojiano naye, lakini kiukweli jamaa alikuwa ameshapandwa na mizuka ya ngono. Wale askari walipotoka, yule mlinzi mkuu alisimama huku akiwa ameshikilia tunda aina ya apple akiwa analitafuna, na kisha akamsogelea malkia kimahaba. Inaelekewa na mambo yake ya siri ambayo anayafanya ndani ya Kathri. Yule mlinzi alimuuliza malkia bila kujua kwamba alikuwa ni malkia, na tena mbaya zaidi alianza kumshikashika kiuno kwa dharau. Jamaa kuisha pale, aliendelea kumkumbatia huku akiwa anammenya menya hadi matiti yake. Uko vizuri sana. Akaendelea tu kumshikashika na safari alimkumbatia kutoka mgongoni, na taratibu akanyanyua gauni huku mkono wake ukianza kuelekea maeneo ya ikulu. Muda ule wote malkia alikuwa ametulia tu akiwa anashuhudia mchezo mzima, ili kusudi aone jamaa mwisho wake utakuwa ni kitu gani. Lakini kesi yako itaisha kama tu utaniburudisha kwa siku nzima ya leo. Jamaa aliamua kufunguka huku akiwa anamchezea malkia sehemu za siri, na kisha akamshtua kwa kumzamisha kidole maeneo husika mpaka malkia akashtuka na kutoa mihemo ya kimahaba. Lakini ghafla mlinzi alishtuka sana mara baada ya kuiona cheni ya yule mwanamke. Jamaa aliutoa mkono wake haraka haraka mapajani mwa malkia, ndipo na malkia alipomgeukia huku akiwa anajifunua uso wake. Hivyo ndivyo unavyofanya kazi zako, si ndio? Malkia aliuliza vile huku akiwa anakaa kwenye kiti kwa madaa. Hapana mtukufu malkia. Jamaa alianza kuomba msamaha tena akiwa amepiga magoti mbele ya malkia, kwa maana alikuwa anajua fika kwamba amefanya kosa kubwa sana.
Na endapo habari zake zitamfikia mfalme wake, basi kichwa chake ndo kitakuwa halali yake. Malkia alicheka sana na alikuwa anajua wazi kwamba amemkamata pabaya yule mlinzi. Ili kusudi kesi yako iishe, itabidi sasa unitumikie kwa kila kitu ambacho nitakwambia. La sivyo nitamwambia mfalme na mashahidi ninao. Malkia alipomaliza kuzungumza vile, wale askari walioambiwa kwamba watoke nje wakarudi huku akiwa na mapanga yao mkononi kuashiria walipanga njama na Malkia za kumuingiza jamaa mtegoni. Jamaa hakuwa na cha kufanya zaidi ya kukubaliana tu na masharti ya Malkia, na huku akimwacha Malkia akitabasamu na kujisemea moyoni, Hususa jiandae, maana sasa Pona ni iko katika mikono yangu. Ilikuwa ni balaa juu ya balaa, na kumbe Malkia ambaye ndiye alikuwa ni mke wa mfalme Hususa, naye pia alikuwa na mpango wa kuitawala Ponani, na tena mbaya zaidi alikuwa anasaidiwa na Malkia wa Wenda ni mwanamama Fekas. Katika himaya ya Wendani, ndani ya himaya ya Wendani mambo yalikuwa yamekwisha noga, maana jua lilikuwa likielekea kuzama, na huko na kwa Malkia Fekas alikuwa anasubiri funguo kutoka kwa Deus ili kusudi apate kufungua kile kitabu cha siri cha toleo la kwanza. Deus bado akiwa chumbani na kina Isabela alikuwa anajiandaa kwenda kumpa Malkia ule mkufu wake, kwa maana ndiyo funguo ya kufungulia kile kitabu. Hivi na akili sawa sawa wewe? Isabela alimuuliza Deus kwa mshangao sana. Najua kitu ambacho nafanya, usijali kwa hilo, Deus alijibu vile huku akiwa anautoa mkono wa Isabela begani mwake akiendelea kuusogelea mlango wa kutokea chumbani, lakini akadakwa tena. Usiwape huo ufunguo Deus. Ukifanya hivyo unaweza kuangamiza ulimwengu mzima, maana hawa watu ni hatari sana. Isabela aliendelea kumsihi Deusi, lakini Deusi hakutaka kumsikiliza. Cha zaidi tu akaufungua ule mlango na wote wakatoka kasoro na Andeli. Kanegasi na Desasi wao walikuwa wameshatangulia tayari kupita kwenye ile chemba bila kujua ni kitu gani kinaendelea kwa wale askari wa Malkia Fekas. Nadhani huu ndio muda niliokuwa nausubiria kwa hamu sana, Malkia Fekas alizungumza kwa furaha na tabasamu usoni. Bila shaka mtukufu Malkia, Deus alijibu vile huku akiwa na tabasamu na kutoa heshima mbele ya Malkia. Lakini Deus alisita kidogo, alafu akawaangalia wenzake na kisha kuendelea. Nadhani ingefaa zaidi kama tungebaki wawili tu ili nikukabidhi funguo, maana kuna mambo ambayo hayapaswi kabisa mtu mwingine ayaone. Deus alitoa ombi hilo kwa Malkia, lakini alikuwa na maana yake. Aha, hakuna shida kabisa kwa hilo. Wanaweza kurudi tu chumbani, tukimaliza basi watakuja na kujumuika nasi, maana nimeandaa tafrija maalum kwa ajili yenu. Malkia Fekas alizungumza vile kwa furaha bila kujua kwamba alikuwa anajikanga mwenyewe. Deus aliposikia hivyo, aligeukia wenzake na kuwapatia ishara ya kwamba ndiyo muda wa safari umewadia. Nao bila kufanya makosa wala kupoteza muda, waligeuka haraka na kurudi chumbani ilipokuwa chemba ya kutorokea. Deus taratibu alianza kuutoa ule mkufu na kusogea mbele ya Malkia Fekas, na kisha akachomoa na karatasi ndefu iliyoandikwa maneno yasiyojulikana ni ya lugha gani, na akamkabidhi pia Malkia. Unatakiwa uyasome hayo maneno mwanzo mpaka mwisho, na kisha ndipo ufungue hicho kitabu, la sivyo hakitaweza kufunguka. Deus alizungumza vile kwa makini huku akiwa anaamini kwamba anajua kitu ambacho alikuwa anafanya, na Malkia alibaki tu akiwa anamwangalia Deus kwa jicho makini. Kumbuka kuyasoma hayo maneno yote bila kuruka hata neno moja. Usipofanya hivyo basi kitabu hakitafunguka. Deus alimsisitiza sana Malkia kwa mara ya pili, na huku alikuwa anachukua glasi ya pombe na kuchamba koo kidogo, na kisha akarudi hatua chache nyuma na kuinamisha kichwa chake kwa heshima. Karius atakuwa anajivunia sana kupitia wewe, Malkia alizungumza vile huku na yeye pia akiwa ananyanyua glasi yake ya mvinyo kimapozi bila kujua kwamba kuna mchezo alikuwa anachezewa. Kama hutojali mtukufu Malkia, naomba niruhusu nikajiandae na wenzangu kwa ajili ya tafrija. Deus alizungumza vile huku akiwa ananyenyekea kwa heshima zote na bila ajizi. Malkia Fekas akamruhusu huku Deus akiwa anajisemea moyoni, Uchawi mwingi, busara sifuri. Alizungumza vile na kuisha zake chumbani alipokuta wenzake washasafisha kila kitu cha kwao na kusepa tayari. Kazi nzuri, Deus alijisemea vile huku akiwa anaanza kuzama kwenye chemba na kuacha vumbi tu. Na wakati ule wote Malkia hakutaka kuchelewesha muda. Alianza kusoma yale maneno kusudi afungue kitabu. Baada ya masaa mawili kupita, Deus na wenzake wote walijikuta wanakutana mahali walipokuwa wamepanga kukutana, na huku wote wakiwa salama kabisa. Tunaenda kupita kwenye kona ile pale mbele, na tukifanikiwa tukupita pale, basi tutakuwa tumeshavuka tayari ule ukuta wa kuingilia ndani ya himaya, na tutakuwa sasa tunaelekea ndani ya bahari. Deus alizungumza vile kwa umakini, huku ramani yake ikiwa mkononi na wenzake walikuwa na vigingi vya moto tu kumulika. Hawakutaka kupoteza muda, wakaanza kusogea mbele huku akiwa makini zaidi, na hatimaye walifanikiwa kupita chini ya ule ukuta, na kisha wakaanza msafara wa kuitafuta bahari ilipo. Wakati ule Malkia hata nusu ya ile kurasa alikuwa hajafika. Kama kijana Deus alivyokuwa ametarajia, walijikuta wakiwa wanaenda kutokea kwenye chemba ambayo walificha ule mtumbu wa pili uliokuwa na jamaa zao wawili walioacha wawasubirie pale. Haraka haraka jamani, kabla ya Malkia hajaanza kizaza. Deus alizungumza vile huku akiwa anamsaidia mdogo wake kupanda ndani ya mtumbwi. Tusiondoke kwanza mpaka ule mwenge kule juu ya kathri uwashwe. Deus aliwatuliza wenzake waliokuwa wamepoa ndani ya mtumbwi. Na kweli mara baada ya muda kupita, Malkia alimaliza kusoma ile kurasa, ndipo sasa alipochukua ule mkufu ili apate kufungua kitabu chake. Lakini ghafla alipokifungua, Malkia akabaki ametoa macho yake kwa hasira. Akaanza kupiga kelele tu akiwa analiita jina la Deus. Walinzi walianza kuwa hawa wakiwa wanatafuta kina Deus, lakini hawakuweza kabisa kuwapata, na mbaya zaidi hawakujua kabisa ni wapi walikokuwa wamepitia. Kama alivyotabiri Deus kwamba ule mwenge juu ya kathiri utawashwa kuashiria kwamba kuna hatari, yaani kuna wafungwa wametoroka. Kwa hivyo inabidi walinzi wawe makini sana kila kona. Baada ya kuona ule mwenge umewashwa, ndipo akina Deus walipoamua kuanza safari ya kuelekea mahali walipokubaliana watakutana na meli yao. Na huko jamaa mwenye meli alikuwa ameshaanza kuichochea taratibu mara baada ya kuona mwenge ulikuwa umeshawaka. Walisakwa sana kila kona ndani ya ile kathiri, lakini hawakuweza kabisa kuonekana. Na Malkia Fekasi aliamini kwamba hawakuweza kutoka ndani ya kathiri, kwa maana kulikuwa hakuna njia yoyote ya kutokea. Hawa watu naamini bado wako humo ndani, hawajatoka. Hakuna njia ya kutokea zaidi ya lango kuu. Malkia alizungumza vile kwa maki huku akiwa anatupa kile kitabu chini. Habari zilifika mpaka kule bandarini walikoacha mtumbwi wakati wanaingia, na askari walipoukagua waligundua zile silaha zilizofichwa kwenye ule mtumbwi zilikuwa ni mbao tu na sio silaha asilia. Na hapo ndipo utajua na kwa nini Deus pale mwanzo aliwaambia wenzake kwamba wanatakiwa kuanza zaidi ya uwezo wa kibinadamu pindi unapokuwa katika kisiwa cha Wendani. Wajanja wakafanikiwa kuipata meli yao, na kwa bahati nzuri wote walikuwa wazima kasoro yule jamaa aliyecheka na kugeuzwa panya. Kila mmoja alikuwa anamwangalia Deus kwa sababu alikuwa ametumia fikra kubwa sana, na ilikuwa ukiambiwa na miaka mingapi ilikuwa huwezi kabisa kuamini. Mfalme Karius bado yuko nasi. Deus alizungumza vile huku akiwa anamkumbatia Deus aliyekuwa anaangalia ngome ya Wendeni iliyokuwa inamelemeta kwa taa za askari waliokuwa wakiaa kuwatafuta ndani ya kathiri na viunga vyake. Waliendelea kupongezana kwa ushindi waliokuwa wameupata tu. Naitwa Isabela. Isabela aliamua kujitambulisha upya kwa Deus na kumfanya Deus acheke huku akiwa anamtazama kwa mshangao. Mimi naitwa Deus. Na alizungumza vile kwa akiwa anatoa kitabu cha siri alichokuwa nacho, akimaanisha alichompatia Malkia Fekasi. Kilikuwa ni kitabu feki tu. Sidhani kama baba yako alikuwa sahihi kumpatia kaka yako ufalme na kukuacha wewe. Isabela alizungumza vile kwa utani huku akiwa anakiangalia kile kitabu. Wakati Isabela na Deus wanaendelea tu na maongezi, ndipo Nandele aliposogelea karibu yao. Nandel, Karius Panic. Isabela alijikuta akiwa anataja jina la Nandele huku akiwa anampatia ishara ya kusogea alipokuwa kaka yake. Deus alimkumbatia mdogo wake huku machozi yakimtoka, kwa sababu tangu alipouawa baba yao walikuwa hawajaonana kabisa mpaka leo. Katika himaya ya Jevan, mara baada ya ushindi mzito, jeshi la mfalme Jokausi sambamba na wale askari wa Ponani Likarudi nyumbani huku asiamini kabisa kile ambacho kilikuwa kimetokea. Siku nyingine mwambie Ususa asifanye kama alivyofanya. Mfalme Jokausi alizungumza vile kwa utani kumweleza Judas, kwa maana ile mbinu aliyokuwa ameitumia Ususa ilikuwa ni mbaya sana, karibu iwagombanisha watu. Mimi nilikuwa najua fika kwamba ile hali ingetokea, na ndio maana sikuwa na wasiwasi kabisa. Judas alimjibu vile Mfalme Jokausi huku akiwa anashuka juu ya farasi wake, kwa sababu walikuwa wameshafika tayari katika himaya ya Jevan. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo. Mimi naitwa Felix Mwenda, na usiache kusubscribe.